Sudi, Maxi ni mchezaji wa aina gani?
Maxi tunacheza naye mu Manyema Union. Ni mchezaji enyewe anapenda mazoezi kwanza sana na anajitahidi sana kukazi, sio mchezaji ni anapendaka kuenda kufanya fiesta. Batanzania nawapenda sana, watu wazuri sana, wanapokea watu vizuri, wanacheka kila saa, lakini napendaka Tanzania sana.
Inabidi aje kwanza amejipanga vizuri kwa sababu hapa sio talent tu, yani kuna vitu vingi sana.
Sasa ni kawaida, ni football. Football sio talents tu, ni mambo mengi.
Bible acha nyumbani.
Bible acha nyumbani. Sudi, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje kuwepo Tanzania?
Ninasikia vizuri.
Ni mara ya kwanza au ulishawahi kuja hapa Tanzania?
Nishawahi kuja hapa mu mechi yenye tulicheza na Cameroon. Tulichezaka hapa, njo mara kwanza nilikuyaka hapa Tanzania.
Hongera sana, mechi ya juzi na national team uliweza kufunga goli. Ilikuwa ni goli la tatu la ushindi eh?
Yeah, ilikuwa goli ya tatu ya ushindi ya timu yetu ya taifa.
Hongera sana.
Asante sana.
Sudi, Tanzania, jina la SUDI ABDALLAH sio geni, limeimbwa sana wakati wa usajili kuanzia dirisha lililopita. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ambaye amesikia tu SUDI ABDALLAH, hajapata nafasi ya kumfahamu vizuri. Hebu tuambie SUDI ABDALLAH ni nani? Maisha yake ya soka ameanzia wapi na sasa hivi yuko wapi?
SUDI ABDALLAH ni mchezaji anazaliwa Burundi. Kucheza yangu professional career nilianza mu Vitalo FC, kisha nikaenda ku Kinzo FC Burundi. Kisha pale nilifanya transfer Rwanda, AS Kigali, nilicheza kidogo tu, kisha bakaniona mu timu kubwa Jordan, Al Faisali. Kisha Al Faisali nikicheza mwaka moya kwa Al Faisali, kisha nikaenda Bangladesh mu second round, nichezaka miezi 6, kisha miezi 6 nikaenda Al Naft, nikikuwa transfere kwa Al Naft, kisha Al Naft nikaenda Kuching FC na sasa hivi niko mwa Al Ittihad FC.
Katika vilabu vyote hivi ambavyo umezunguka Sudi, wapi ambapo umeenjoy zaidi maisha yako ya career ya football, unaposema hapa hata nikitamani kurudi na wish ningerudi pale kutokana na namna ambavyo niliishi pale, nilivyokuwa nacheza, labda nilikuwa kwenye ubora wa kiwango cha juu sana.
Kwa timu zote ninapita, naweza sema kama Al Faisal ilikuwa timu yenye ilikuwa vizuri zaidi juu ni timu kubwa biko nadhani wasaba kudunia kukuwa na makombe mingi, na pale njo nilienjoy kabisa football na tulikuwa vizuri, ma condition ya vizuri na kila kitu ilikuwa kwa vizuri sana.
Kwanza nikukaribisha tena, karibu tena Tanzania.
Asante sana.
Unaiona vipi mpira wa Tanzania ukikaa ukisikia wapo wachezaji kwenye national team yenu ambao wanacheza Tanzania, kina Fiston Abdulrazak tumetoka kuzungumza naye hapa sasa hivi, amecheza Tanzania. Huwa mnazungumza nini hasa kuhusiana na ligi hii ya Tanzania?
Unaona ligi ya Tanzania sasa hivi nasonga mbele na fasi zote ukisikia Tanzania Premier League iko na matimu kubwa sasa, Yanga, sasa Simba, tuko na Azam, tuko na matimu mingi mingi hapa yenye inafanya jina ku ma Intercontinental Cup. So tuseme kama iko ligi yenye inaenda mbele sana, na wakiendelea hivyo inaweza kuwa zaidi sana.
Dirisha la usajili lililopita kwenye kikosi cha Young Africans aliondoka mshambuliaji wao tegemezi Fiston Mayele. Kwanza ulikuwa unamfahamu?
Ndio, namjua Fiston Mayele zamani sana. Sasa tulikuwa juu niliendaka Samoa kucheza Kongo naye. Nilikuwa msikia sana, alikuwa mu AS Vita Club. Njo pale njo nisikiaka jina yake Fiston Mayele na paka kanakuya Yanga.
Kamsikia no.
Yanga ulikuwa unajua kwamba kuna mchezaji kwa Tanzania Fiston Mayele, he is doing good.
Yeah, it was good performance juu unajua kama iko striker vizuri, mi niko striker, so na najua recognize nani iko striker vizuri na vizuri pia, so iko striker vizuri, iko na profile vizuri sana na kila fasi anapita anaifanya vizuri, ni sawa.
Baada ya kuondoka Fiston Mayele lilitajwa jina la Sudi Abdalla kuwa mrithi wa Fiston Mayele kwenye kikosi cha Young Africans. Kwanza taarifa hizi wewe ulizipata?
Ile saa nilikuwa niko free agent juu ni contract yangu iliisha na Kuching FC. Tulikuwa na contract ya miezi 6 na nilikuwa surprise kusikia kama jina yangu ilikuwa kwa bachezaji ni Yanga anataka kuisajili, lakini sikupata hata kila call kutokeana na Yanga kusema kama wananitaji kukuya, lakini nilikuwa surprise kuma media walikuwa sema kama takuya kucheza na hivyo.
Kwa kuambia kwamba wamepata simu au mawasiliano yoyote kutoka kwa Yanga?
Hapana, agency yangu haikupata kila kitu kusema kama inatokea kwa Yanga wananitaji, lakini ilikuwa ni mamedia tu walikuwa sema, lakini haikukuwa kabisa agency yangu, timu yangu zote yenye natumika nao hawakupata hivi kila call kutoka na Yanga.
Hicho wakati ambako unasema stories zinavuma kwamba Sudi anakuja Tanzania, ulikuwa free agents. Kipindi hicho wewe ulikuwa uko wapi?
Pale nilikuwa kwanza nilikuwa mu vacation yangu, nilikuwa Dubai, nilikuwa vacation yangu, saa inasemekana, lakini sikupata kila call kutokeana na viongozi ya Yanga, lakini nilisikia tu, nilikuwa angalia, walikuwa nitumia malink, mapicture ya magazeti kusema kama Sudi atakuya Yanga, lakini sikusumulia au na kila mtu pale pale hivyo Yanga.
Ulikuwa uko kwenye mapumziko Dubai. Baada ya kusikia hizo taarifa kwamba unahusishwa na kikosi cha Young Africans, unahusishwa kwenda kurithi nafasi ya Fiston Mayele, wewe mwenyewe ulijisikiaje?
So kwa mie kwamba ilikuwa good news, hata hivyo viongozi ya Yanga bakuniitaka, lakini ilikuwa good news kusema kukuja Yanga juu Yanga ni kukuwa serious, ni timu kubwa Afrika, iko moja ya matimu kubwa Afrika, na kuicheza Yanga sio ni kitu moja vizuri sana juu ya career ya kila mchezaji ni anacheza hapa Afrika. So kwangu haikukuwa bad news na ni kitu moya tu, sikusumulia na mtu, timu yangu haikupata kila call kutokeana na viongozi ya Yanga, lakini kwangu nijisikia vizuri ikikuwa true, kwangu ikikuwa good challenge juu nilikuwa tafuta challenge sana juu mwaka jana nilikuwa ku situation moya vibaya ku 6 months yangu nilisign ku coaching, nilikuwa na injure one month after to play two game, so it was a very difficult situation for me. So sa nilirudia, nilikuwa vizuri, nilirudia. Unajua kama mchezaji anatoka kuma injure, inakuwaka polepole, haikuwa vizuri. Sa sikufanya vizuri, na hii mwaka niko déterminé sana ku club, ku national team, kila kitu nijifanye vizuri juu kuangalie mbele.
Kama ingetokea au kama itatokea, kwa sababu mwezi wa 12 dirisha la usajili jina lako limeanza kurudi tena kwenye mitandao, inazungumzwa pia Sudi kutoa kwenye kikosi cha Yanga. Kwako wewe kama itatokea kuja kwenye kikosi cha Yanga, kwako itakuwa ni mafanikio, itakuwa umepiga hatua au itakuwa umerudi nyuma kutokana na experience yako ya soka ambayo umeniambia hapa?
Kusema kama sasa nilikwambia mbele kama Yanga ni timu kubwa Afrika, ni kusema kama kukuja Yanga ni sio kurudia nyuma, ni kuenda mbele juu ni timu yenye iko moja ya matimu kubwa Afrika, so it's normally For if I come, so it's mean like is advantage for me. But now I'm concentrate for my new club, so I want to do more with my new club na kufanya vizuri ku national team pia for the World Cup. So ile njo importance niko nazo sasa hivi ni hiyo, ni club yangu kwanza na kufanya vizuri mu national team juu nisaidie nchi yangu iende mbele.
Katika mpira, achilia mbali na story hizi unahusishwa huku kama wewe, lakini I believe as a player you have your objective and the focus.
Yeah.
Wewe ndoto zako bado ni umri wako unaruhusu miaka 23, kwenye 22 23 bado una nafasi kubwa ya kufanya makubwa Afrika hata ulimwenguni kwa ujumla. Sudi, wewe malengo yako ni yapi?
You know I'm football player, so I just need to involve any years, kwenda fasi ya mpya kila mwaka, kwenda fasi ya vizuri kila mwaka. Ndio maana unaona kama ukiangalia mafasi zote nilipita juu niliona advantage moya hivi kutimu yenye bananitaka, ndio maana nilikuwa enda, sikukuwa gawia mwii équipe, naenda mwii nikicheza hii, ukaona nikicheza sengine match 10 tu, kuna timu yenye banatuma ofa mu équipe yangu. Kama ofa iko vizuri taenda, juu football ni tunachezea juu ya familia yetu, tunachezea juu tujifanye vizuri, ndo hivyo.
Ambao wamekuwa wakikufuatilia hasa zaidi baada ya kuhusishwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini moja ya maswali ambayo yanaulizwa, Sudi hakai kwenye klabu moja. Kuanzia 2021 umepita takriban vilabu vitano, AC Kigali, Al Faisal, ukarudi tena Al Faisal, hapo Al Nafti, Kuching, vilabu vingi sana. Shida ni nini hasa utulii kwenye klabu moja?
Kwamba hakuna shida juu unaona kama Al Faisal iko banatia mara pili, nilikujia mu Al Faisal mara pili, lakini iko mistake ya transfer market. Nilicheza mu Al Faisal mara moja tu, sikukujia mara pili, lakini transfer market banaonesa kuma stats kama nilikujia mara pili, lakini haikukuwa hivyo, nilicheza mara moja tu mu Al Faisal, ile ni mistake. Kuangalia na mastatistiki yangu, ukiangalia kama Al Faisal hakuna statistiki yangu mu transfer market. Al Naft Iraq hakuna mastatistiki yangu ku transfer market. Ukiangalia Kuching hakuna mastatistiki zote ya mamache zote ku transfer market. Ukiona kama ukiangalia hautaona kitu ya hatari pale, lakini ni vizuri ukiangalia mu highlight yangu utaona ma mechi yenye nacheza mu Al Naft, utaona ma mechi nacheza mu Kuching, utaona ma mechi nacheza mu Al Faisali, utaona magoli nilifunga kwa Al Faisali, ku Al Naft, ku Kuching, lakini mu transfer market hakuna yake, unasikia? Njo ile ilikuwa tu mistake, lakini kubadilisha maklabu iko tu kutafuta advantage juu kama unacheza mu équipe au uko na ofa yenye unaipata ya vizuri kushinda équipe yenye uko, utasumulia na équipe yako, batafanya transfer yako na utaenda fasi yenye unajisikia vizuri, ndio hivyo.
Natamani kusikia tena kutoka kwako kama itatokea ofa kwa kikosi cha Yanga sasa hivi, utakuwa tayari kwenda kucheza na
Ba mi sasa mchezaji, sasa football player, my work is to play only football. So about the transfer is my team. I have a team, I working with the team. So bao njo batakamata my decision kama Yanga itakuwa interesting. So me, I just play football, so my team will do the work about that. But me, I'm just focused about my new team and the national team only.
sana? Unafahamu hilo eh?
Yeah.
Yanga wamekuwa kwenye kipindi kibora sana.
Aha. Sasa hivi biko sawa, biko na timu nzuri na Maxi na mjua nacheza naye, tunacheza na Maxi nilikuwa na Maxi mu Manyema Union.
Kumbe umecheza Manyema Union pia.
Nilicheza Manyema Union, nilikuyaga Manyema Union, lakini viongozi ya Vitalo na Manyema Union abaku Elewa juu ya transfer yangu, lakini nilicheza na Maxi na mjua na yeye ananijua pia, tunacheza fasi moya na biko na timu moya vizuri, biko na katikati ya sawa, kila mtu anaweza funga goli. Kuna batu wenye banajua kuleta pass ku box, kila kitu biko nazo. Ni timu moya yenye iko compact, lakini nadhani batafanya vizuri.
Sudi, Maxi ni mchezaji wa aina gani?
Maxi tunacheza naye mu Manyema Union. Ni mchezaji enyewe anapenda mazoezi kwanza sana na anajitahidi sana kukazi, sio mchezaji ni anapendaka kuenda kufanya fiesta au kutoka na benzake. Ni mchezaji enyewe anaikalaka mshambo yake, anaenda mazoezi, anakula, anaenda lala. Maxi ni hivyo. Sasa ni mupasta, afanyake kitu, ni kipasta tu.
Kipasta. Kwa hiyo hizi takwimu ambazo tumeziona nazo, tumemwona naye msimu huu akianza kwenye kikosi cha Young Africans. Maxi ni mchezaji hivyo mzuri tangu wewe unamfahamu au hizi zimekuja kama maajabu tu?
Maxi ni mchezaji mzuri zamani, ili alikuwa ngoja tu apate timu ya vizuri yenye itaonesha talent yake, lakini Maxi alikuwa mchezaji vizuri zamani, walikuwa muita mu national team ya Congo, mu under 20, under 23 alikuwa pale, alikuwa mchezaji vizuri zamani, lakini Yanga inamfanya tena, inampatia ile visibility ya kumuonesha Afrika na dunia, lakini Maxi ni mchezaji mzuri zamani sana.
Sawa Sudi, nataka tumalizie malizie ili na wewe upate muda wa kupumzika. Si hapa Tanzania pia wako wapinzani wa Yanga, hatujawagusia Simba, sina wafahamu.
Niliangaliaga ile match, niliangaliaga ile match kabisa.
Ah, unaangalia mechi zao.
Ndio naangaliaga mechi hapa juu ni marafiki yangu wanacheza hapa Tanzania, tuko nabo hapa national team. Of course naangaliaga mamache mingi mingi ya inapitia hapa Tanzania.
Nataka nikuulize kaswali ka uchokozi kidogo, utanijibu?
Ikiwezekana kweli.
Ukiwa na ofa mbili zimekuja at the same time, yani kama sasa hivi hapa mimi ndo nimekuja nimeleta ofa, kushoto nina ofa ya Yanga, kulia nina ofa ya Simba. Moyo wako wewe ingetamani kwenda wapi?
Ile sio kazi yangu, ile ni kazi ya timu yangu. Niko na timu yenye natumika naye na tunaweza kuangalia yenye iko advantage kwangu na career yangu, of course tafanya choice.
Ila wewe hakuna mapenzi kusema ningetamani kwenda kwanza huku.
Mi ni mchezaji, unajua kila mchezaji anatafutaka advantage yake na ya career yake. Tuseme kama huwezi kufanya choice hivyo mbio mbio, hakuna kusema ni tunaangalia na timu yangu yenye iko advantage ku career yangu. Kama ni Yanga ni Yanga, kama ni Simba ni Simba, lakini kumoyo wangu naijua ile ni ile iko ndani.
Kwa hiyo sasa tuambie hiyo ambayo iko moyoni
Ile siwezi sema ile ni ya kwako mie peke tu.
ni ya kwako wewe. Lakini unafahamu bara ya Simba ambayo wamekuwa wakifanya kimataifa kwenye klabu bingwa Afrika hivi karibuni.
Kweli naifahamu kabisa.
Wamefika robo finali, hata juzi wametoka kucheza African Football League.
Niliangalia ile mamache ya African Cup, lakini sikukuangalia zote, nilikuangalia ma highlights tu. Lakini iliendeka vizuri kabisa.
Neno moja kwa Watanzania.
Watanzania nawapenda sana, watu wazuri sana, wanapokea watu vizuri, wanacheka kila saa, lakini napendaka Tanzania sana.
Fiston lakini anakuambia Tanzania ni nchi gani? Unajua ameishi sana hapa huyo eh?
Najua.
Oya Fiston. Sudi namwambia Tanzania ni nchi gani?
Sasa akitaka kujua zaidi Tanzania inabidi anifuate, manake inabidi aje kwanza amejipanga vizuri kwa sababu hapa sio talent tu, yani kuna vitu vingi sana, kwa hiyo inabidi anifuate aniulize, au sio?
Vitu gani hivyo?
Oya Sudi.
Ukijua kucheza mpira imeisha. Hapana, hapana.
Sudi hivi unamuelewa huyu Sudi?
Naelewa vizuri kabisa.
Hivi umeelewa anamaanisha nini?
Naelewa kweli.
Amesema ukija hapa sio talent tu, inabidi ujipange.
Sasa ni kawaida, ni football. Football sio talent tu, ni mambo mengi yenye inafata ile talent juu ukue vizuri.
Bible acha nyumbani.
Una Fiston njoo. Njoo. Oya, wewe unamwambiaje?
Bible acha nyumbani.
Bible acha nyumbani eh?
Bongo.
Aje na nini sasa? Aje na nini?
Sasa umenielewa? Yaani sio lazima nifunguke yani.
Ila Bible unamwambiaje?
Bible acha nyumbani.
Bible acha nyumbani. Hapa uje umejipanga.
Uje umejipanga yani.
Sasa mimi ngoja nimalizane na Sudi afu mimi nataka niongee na wewe kidogo.
Uje kivingine.
Oh Sudi, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu Tanzania.
Asante sana.
Fistoni wewe bwana, Fistoni wewe bwana, wewe asikutishe. Wewe ukipata dili njoo.
Hakuna shida.
Wewe ukipata dili njoo.
Hakuna shida kabisa.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.